Kama miaka 2 kwa sababu The Boss Nails ya Kinondoni imetake kama miaka 2 na kitu. Kwa hiyo wakati nimeanza pale nilisema tu hapa naanza kama najishikiza, lakini naamini baadaye nitakuja kufungua saloni kubwa zaidi ya hapa, kwa sababu mtu yote hauwezi ukaanza tu vupu ukaanza kwa ukubwa, lazima uko mbeleni udondoke. Kila mtu anaanzia kidogo afu ndo anakuwa na kikubwa. Kwa hiyo ilinitake kama miaka 2 hivi.
Barnaba na mchango kiasi gani kwenye hili?
Mchango wake mkubwa tu kimawazo, walivyonishauri, nilivyomwambia kwamba ofisi yangu nataka iwe kubwa kwa design gani, ila kwenye kupambana nimepambana mwenyewe. Na sisi ni wale wanawake ambao wapambanaji, ndio sisi.
Nimesikia ni kijumbe.
Mimi kijumbe, mdunduliza hela, yani kila kitu. Baadaye nisije nikafanikiwa mkaanza kusema oh, Raya Freemason, mara anauza unga.
Anauza madawa ya kulevya.
Tunaona ninavyopambana. Hivyo.
Ni kijumbe wa nani mingapi?
Michezo mingi sana. Ila kwa sasa hivi nimeacha. Nimetia matatizoni sana.
Kwa nini? Kwa gani?
Watu wanakula hela wanakimbia, wakishapokea tu wanakimbia, nabaki na madeni, nalipa mimi hizo hela. Kwa hiyo hivyo sasa hivi nimepumzika kwanza.
Uliwahi kufanya ukawekwa ndani?
Ilishawahi kunipeleka polisi, lakini sijakaa ndani. Sababu mapao akija anamaliza.
Anawalisi. Hapo anakukanya, anakuwaga ni mkali sana kwenye.
Sana. Kwa nini unafanya hivyo? Lakini namwambia lakini nanisaidia. Akiwaza sema yeye kweli, lakini hivyo.
Barnaba ni mwanaume wa namna gani? As tunajua ni msanii na lakini kwa kuwa na mwanamke hivi ndoa na maisha ya ndoa watu wanamuona tofauti labda nje. Ni mwanaume namna gani?
Ni mwanaume ambaye kwanza ni caring, yani kwenye vitu vyako atasimamia, atakupa muda wako, yani wewe hufanyi chochote. Yeye ndo yuko front kwenye kila kitu. Yani kama mtoto. Kila kitu anafanya yeye. Hata hapa usimamizi wa ofisi tangu imeanza ujenzi nini. Nikimwambia niende, wewe baki. Anakuja yeye mwenyewe, anasimamia mafundi mpaka hapa palipokuwa pamefikia.
Ilikuwa ngumu sana mpaka kuwa hapa kutokana na maisha yake ya ustaa na nini na nini. Tunajua mmetoka mbali, lakini ilikuwa ngumu sana mpaka kufikia stage hii, mmeoana na sasa hivi maisha yametulia. Kutafuta ni nafasi ya kuweza kutulia kwenye ndoa kama hii.
Ya, ilikuwa ngumu kwa sababu wasanii kama mnavyojua wana mambo mengi, mitego ni mingi, DM ni nyingi, simu ni nyingi, lakini ndio hivyo. Tumepambana mpaka leo nimekuwa Mrs. Mo original.
Hii ni Muislamu anaruhusiwa wawili, watatu mpaka wanne jamani.
Ya, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili, mimi ndo wa tatu na mimi ndo wa nne.
Mbona watu wanamzuia? Dini iliyokuunganisha ndio ambayo pia inaruhusu mambo mengine.
Dini inaruhusu, lakini ukiwa mkeo labda ana matatizo, kuna vitu yani siwezi kumfanyia. Lakini sasa mimi vitu vyote nimekamilika kwenye idara yote, kwa nini niongezee mke wa pili?
Aje?
Nimekamilika, ndio maana mpaka sasa hivi hajaingia mtu, atoki mtu. Yeah.
Alikufunda kwa makini na mwana kuangalia kwa makini.
Hapa atoki mtu, haingii mtu. Kama kuna mtu anawaza huku atakuwa mke mdogo, asahau hicho kitu. Mimi mume wangu hawezi kuniolelea mke mwingine. Kashaniambia, yani wewe mke wangu wewe ndio wa mwanzo na wa mwisho.
Ikitokea
Haiwezi kutokea. Yaani haiwezi kutokea.
kumbukumbu zinakaa hivi.
Zinakaa na hata Sabasaba niliongea, haiwezi kutokea mimi na Barnaba kuachana na interview ipo. Na kweli kaja kuwa mume wangu. Kwa hiyo hata hilo swala la kuachana haiwezi kutokea.
Neno ana.
Haiwezi kutokea, niamini ninachokwambia, haiwezi kutokea.
Okay, turudi kwenye biashara. So baada ya mafanikio haya tutarajie maduka mengine. Hili la pili.
Ya, natamani kuwa na The Boss Nails nyingine kama hizi ziwe mbili, lakini kiu yangu kabisa The Boss Nails iwe Mlimani City pale. Na imani nitafikia hiyo hatua inshallah.
All the best.
Thank you.